Karibu sana, tuko hapa, tuko na mtumishi wa Mungu ambaye tumezungumza vitu vingi, umevisikia. Kama bado hujavisikia, basi kuna hiki kikubwa ambacho unatakiwa ukisikie, na ni kwa sababu inawezekana wewe, mimi sijui imani yako, inawezekana ukawa ni Mkristo kama mimi, inawezekana ukawa ni Muislamu, inawezekana ukawa hauna dini, inawezekana ukawa ni Muhindi, una dini yako huko, inawezekana ukawa ni Mchina, una imani yako, inawezekana ukawa Mbrazili pia unatazama na wewe pia una imani yako. Kifupi, duniani kuna dini 12 dunia nzima. Yaani kwa mfano sisi huku Tanzania au Afrika kwa sehemu kubwa tunaona ziko mbili, tunaona Ukristo, tunaona na Uislamu. Lakini kwenye ulimwengu mzima ziko dini 12 na dini zote zinasema zina Mungu na kila dini inasema Mungu wake ni sahihi. Kwa hiyo hata wewe hapo ulipo, nafikiri kuna hiyo imani yako umeaminishwa kwamba Mungu uliye naye ni sahihi. Sasa sio dini hiyo tu, ziko na nyingine nyingi ambazo na zenyewe zinasema Mungu wao ni sahihi. Sasa katika hizi 12 kuna kitu cha kujifunza hapa leo. Tunakwenda kujua vingi na usivyovijua. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, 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 amen. Za uzima.
Ya salama, karibu sana.
Nashukuru sana.
Ndio, ndio.
Nilipenda kitu ambacho tulikuwa tumeongea pembeni, uliniambia pembeni.
Ndio.
Kwa sababu wewe ni mhubiri, mwalimu pia, na unajua vitu vingi kwamba kwanza tuangalie hizi dini 12 zilizopo katika ulimwengu huu.
Ndio. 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 Ndio.
Watu wengi wanaziabudu, kila mmoja anaabudu katika hizo imani, lakini wengi wamepotea pia, ila wanaamini wako sawa.
Sawa sawa. Ndio.
Huo ni mtihani mmoja mkubwa sana, kwa sababu mtu yupo kwenye imani na anajiona yeye yuko sawa, na mnabishana, ikiwezekana hata ngumi mnapigana, humwambii kitu.
Nakuelewa vizuri. Sawa sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Tuingie hapo, chanzo kutokea kwa hizo dini na nini na nini, tuelezee vizuri.
Ukweli ni kwamba dini zote huwezi ukaelewa chanzo cha dini mbalimbali mpaka umeelewa kwanza mwanadamu alitoka wapi. Kwa sababu kuwepo kwa mwanadamu wa kwanza Adam na Eva na lile anguko lililotokea kwenye bustani ya Edeni ndio lilisababisha kuwepo kwa dini zingine. Kwa hiyo ili uweze kuelewa dini zote ikiwemo ya Ukristo zimetoka wapi, ni lazima urudi kwanza kwenye bustani ya Edeni ujue kitu gani kilitokea. Sasa iko hivi, labda niwasaidie watu ambao mnaniangalia sasa hivi. Ni kwamba Mungu alisema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Unaona, alafu hawa watu wakatawale samaki, wakatawale vitu mbalimbali hapa duniani. Lakini lazima ujue Mungu huyu aliyesema na tufanye mtu, Mungu ni nini au Mungu ni nani? Ukisoma kitabu cha Yohana sura ile ya 4:24 nasema Mungu ni roho, nao muabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa lazima ufahamu kumbe Mungu ni roho. Kwa hiyo Mungu wakati anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, maana yake alikuwa anasema kwamba yeye Mungu kwa kuwa ni roho, sasa afanye mtu au afanye kiumbe ambacho ni roho, na hicho kiumbe kifanane na yeye kama roho.
Okay.
Sasa unajua uumbaji wa mtu una maeneo matatu. Kwa sababu mtu, kwanza mtu ni nini? Mtu ni roho, anayo nafsi na anaishi ndani ya mwili.
Okay.
Narudia tena hiyo definition. Mtu ni kitu gani? Mtu wewe hapo unayoniangalia, unayonitazama, wewe halisi ni roho. Lakini una kitu kinachoitwa nafsi na unaishi ndani ya mwili. Na siku ukifa, maana yake roho yako na nafsi vinatoka ndani ya mwili, alafu ule mwili wako tunasema umekufa. Sasa unisikilize. Mungu aliposema na tufanye mtu kwa mfano wetu, maana yake alianza kwanza kumfanya mtu kwa jinsi ya rohoni. Maana yake mtu ambaye ni mtu halisi, ni roho. Kwa hiyo Mungu wakati anasema natufanye mtu kwa mfano wetu, aliumba kwanza nini? Roho ya mwanadamu.
Okay.
Ilipoumbwa, hiyo ndio ambayo ni mfano wa Mungu. Unaona? Hiyo ndio mfano wa Mungu. Na baada ya kuwa mtu ameumbwa sasa, unaona wazi kabisa baadaye Mungu aliumba ule mwili. Ule mwili ukaumbwa lile liudongo. Sasa Mungu akachukua liudongo akatengeneza, baada ya kuwa ameshaumba roho, akatengeneza liudongo. Alafu hatua inayofuata ya tatu akaumba kitu kinachoitwa nafsi. Maana yake ile roho ilipuliziwa na Mungu kwenye lile liudongo, alafu maandiko yanasema mtu akawa nafsi hai.
Yeah.
Unanielewa vizuri? Kwa hiyo sasa mtu ana hayo mambo matatu. Sasa unatakiwa uelewe hivi. Kuna huyu anayeitwa Shetani. Shetani aliwajaribu hawa amini mwanaume na mwanamke waliokuwa kwenye bustani ya Eden. Akawaambia wazi kabisa kwamba ati Mungu ndivyo amesema mkila matunda haya hamtakufa. Mwanamke akamwambia, Mungu amesema tukila tule mti wa tule matunda mengine yote ila mti wa katikati tusile. Shetani akamwambia, sikiliza, Mungu huyu anawadanganya. Siku mtakapokula haya matunda anajua mtafunguliwa macho, mtakuwa kama yeye. Na mwanamke kwa sababu ya tamaa akaamua sasa kufanya kwenda kinyume na maagizo ya Mungu. Lakini Mungu alikuwa ameshasema hivi kwamba siku mtu akila tunda, akasema wazi kabisa atakufa hakika. Sasa hiyo inanileta kwenye kuelezea kwanza maana ya kifo. Maana kifo ndio kimesababisha dini nyingi zikawepo duniani.
Mm.
Kifo, yani concept ya kufa.
Mm.
Sasa nataka nielezee, Biblia ina concept tatu juu ya kifo.
Mhm.
Na usipozielewa hizi concept huwezi kuelewa dini zimetoka wapi.
Okay.
Sasa concept ya kwanza au maana ya kwanza ya kifo kwenye Biblia ni hii. Kifo maana yake ni kutengwa na uwepo wa Mungu. Maana yake roho wa Mungu anapoondoka kwa mwanadamu, huyo mwanadamu anaitwa amekufa.
Okay.
Na hicho kifo sasa kwenye Biblia kinaitwa mauti ya kwanza.
Mhm.
Unaona, mauti ya kwanza. Mauti ya kwanza maana yake ni roho ya mwanadamu inatengwa na Mungu.
Mm.
Kwa sababu kumbuka Mungu alisema na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Wetu.
Kwa sasa yule mfano, yule roho, kwa sababu roho wa Mungu alikuwepo kwenye bustani ya Eden. Kwa hiyo watu walipotengana, na ndio maana walijiona hawako uchi. Kwa sababu gani? Walikuwa na uwepo wa Mungu masaa yote umewafunika, hawajioni kama wapo uchi. Lakini Mungu akasema hivi, siku atakapokula tunda watakufa hakika.
Mhm.
Hicho ni kifo cha aina ya kwanza. Kifo cha aina ya pili, Yesu aliwahi kusema sentensi ambayo watu wengi walishindwa kuelewa. Yesu akasema hivi, acheni wafu wawazike wafu wao.
Mm.
Maana yake anazungumzia wafu wao, wafu ambao, maana ya pili ya kifo ni hii. Roho ya mtu na nafsi vinapotoka kwenye mwili, kitendo kile tunasema fulani amekufa.
Okay.
Na hiyo ndio wengi wanajua hicho kifo hicho.
Kifo iko. Mm.
Dini zote zinakitambua hicho.
Then.
Lakini kile cha kwanza ambacho ndio kibaya zaidi hawakitambui.
Mm.
Alafu maana ya tatu ya kifo Biblia inaita mauti ya pili.
Mhm.
Kumbuka hii dhana ya pili niliyoiongelea ni dhana, lakini haiitwi mauti ya pili.
Okay.
Mauti ya pili ni pale ambapo roho ya mwanadamu itatupwa kwenye ziwa la moto milele.
Mm.
Na hiyo ndio itakuwa kwa heri ya kuonana. Maana yake wanadamu watateswa kwenye lile ziwa la moto milele na milele. Hiyo Biblia inataja mauti ya pili. Sasa iko hivi. Sijasema maandiko mengi kwa sababu tu ya muda, ili nikusaidie tu upate concept.
Ndio. Sawa.
Sasa iko hivi. Mwanadamu alipoasi kwenye bustani ya Eden, Mungu kumbuka alisema siku utakapokula tunda utakufa hakika. Maana yake ni yani amemhakikishia kwa 100% kwamba Mungu alichosema ni kweli.
Mm.
Sasa angalia kitu kilichotokea. Mwanadamu alipokula tu tunda, mwanaume na mwanamke walikufa pale pale.
Okay.
Lakini kwa jinsi ya mwilini waliendelea kuwa hai. Nimekumbuka nimekuambia kifo cha aina ya kwanza ni kitendo cha roho wa Mungu kuachana na nani? Na mwanadamu. Yaani ile separation.
Mungu hayuko nawe.
Mungu hayuko na wewe.
Unaweza kuwa mzima wa mwili, unatembea, unafanya shughuli zako, lakini Mungu yuko mbali na wewe.
Mzima kabisa wa mwili, ila tu Mungu hayuko na wewe. Na hiyo inaitwa mauti ya kwanza.
Okay?
Kwa hiyo unaona walipofanya tu ile dhambi, pale pale mauti ya kwanza ilijidhihirisha, wakajikuta wako uchi na wakaanza kujificha.
Mm. Mm.
Manake walikufa pale pale. Lakini kwa jinsi ya mwili, kwa kile kifo cha aina ile nyingine nilichosema, ile concept ya pili, Adamu unaona alikuja kufa akiwa na miaka 930. Lakini alikuwa ni mzima, lakini amekufa. Maana yake hana uhusiano na nani? Na Mungu. Ile mauti ya kwanza iko na yeye.
Okay.
Lakini sasa promise, Mungu alitoa promise. Na hii niisome kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3.
Yeah.
Baada ya kuwa nyoka, kwa sababu kuna kanuni moja labda niongelee kwanza kabla sijaongelea nyoka.
Mm.
Kanuni ni hii: Mungu ni roho, shetani naye ni roho.
Mm.
Roho huwa zina tabia au ni sheria ya kiroho kwamba roho huwa haziwezi kuongea hapa duniani au kufanya jambo pasipokuwa na mwili.
Mm.
Ndio maana ilibidi hata shetani sasa amtafute nyoka ili amuingie nyoka aweze kuongea kama kanuni, kama principle kwamba roho lazima itafute kitu fulani ndio iongee au itende kitu fulani hapa duniani.
Okay.
Na Mungu hivyo hivyo ili afanye mambo hapa duniani. Ndio maana Mungu unaona huwa anawatafutaga watu hapa duniani.
Mm.
Unaona? Akitaka kufanya jambo lolote anamtafuta mtu. Huyo mtu kwa sababu yeye ni roho, alishajiwekea kanuni kwamba katika mambo haya yanayoonekana kimwili lazima atafute mwili fulani.
Mm. Yeah.
Na huo mwili kama principle lazima sasa ndio uongee mambo fulani au ufanye yale mambo fulani.
Okay.
Na ndio maana hata mapepo hayawezi, yako mengi sana, lakini ili atende kazi duniani lazima atafute mwili.
Mm.
Ndio maana pepo hata wachawi unaona lazima atafute mnyama kama fisi au ndege kama bundi.
Mm.
Unaona? Ndio maana mapepo yalimwambia Yesu tuwaingie nguruwe, kwa sababu yanataka kuingia kwenye mwili fulani ili sasa yatende uharibifu fulani hapa duniani.
Yeah. Ndio. Aha.
Sasa kanuni ni hii. Mungu alitoa ahadi akamwambia nyoka. Wakati anamwambia nyoka, manake alikuwa anamwambia shetani aliyekuwa ndani ya nyoka.
Yeah.
Sasa sikiliza hii point, hii ahadi aliyosema hivi. Anasema hivi, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake. Hiyo point ndio nataka niongelee. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Manake hapa alitabiriwa Yesu Kristo. Na hii ndio inaleta tofauti ya kati ya imani ya Kikristo na imani zingine zote. Nitafafanua vizuri hapa uelewe vizuri.
Sawa.
Uzao wa mwanamke ni upi?
Mm.
Kumbuka mwanamke huwa hana uzao.
Mhm.
Kikawaida mwanamke hana uzao. Uzao wote huwa ni unatoka kwa mwanaume. Na ndio maana hata ukisoma Bible utakuta kwamba uzao unatajwa kwa mwanaume.
Okay. Mm.
Kwamba Isaka akamzaa, Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yusufu. Vinaenda hivyo.
Ndio.
Kwa sababu mwanamke hana nini? Hana uzao.
Okay.
Na hata wewe hapo unayenisikiliza mtazamaji wangu, ni kwamba wewe unaitwa jina la baba yako. Yaani kwa mfano mimi hapa naitwa Dennis Mfinanga. Lakini mama yangu ni Elizabeth. Siitwi Dennis Elizabeth pamoja na kwamba nimezaliwa na mwanamke.
Mm.
Kwa sababu gani? Elizabeth hana uzao. Uzao ni wa baba yangu Mfinanga. Bwana Yesu asifiwe.
Okay. Amen.
Kwa hiyo nitaka uelewe vizuri hii pointi kwanza, vizuri nikufafanulie. Sasa hapa maandiko yanasema hivi.
Mm.
Anasema nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, pointi ya kwanza, na kati ya uzao wako na uzao wake. Kwa hiyo uzao wa mwanamke ni nani?
Mm.
Kumbuka tumesema mwanamke huwa hana uzao.
Yeah.
Sasa ukiangalia maisha yalivyokwenda ya mwanadamu tangu hii tukio litokee, baadaye unaona anatokea nabii mmoja anaitwa Isaya.
Mm.
Isaya akatabiri akasema bikira atachukua mimba naye atazaa mtoto mwanamume.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Alafu baadaye ikapita miaka 700 ndio akatokea Yesu Kristo.
Mm.
Sasa kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni kwamba Yesu Kristo alizaliwa kutokana na mwanamke bikira.
Mm.
Maana yake mbegu ya mwanaume haikupata nafasi kwa bikira.
Yeah. Okay.
Ndio maana sasa Yesu ndio ana qualify kuwa uzao wa mwanamke.
Mm.
Sijui unanielewa?
Yeah.
Maana yake uzao wa mwanamke ni Yesu Kristo.
Mm.
Umenielewa vizuri eh?
Nimekupata.
Kwa hiyo Yesu sasa kama uzao wa mwanamke, kuna ahadi iliyotoka kwamba huyu sasa atakapokuja huyu ataponda kichwa cha shetani.
Mm.
Kumbuka nyoka, mamlaka ya nyoka huwa iko kwenye kichwa.
Mm.
Ukitaka kumuua nyoka usijaribu kumshika mkia, atakumaliza.
Ndio.
Ni kupiga kichwa.
Okay.
Ukipiga kichwa umemaliza nyoka, kwa sababu ile mamlaka yake ile. Sasa hapa alikuwa anatumia lugha ya picha kwamba huyu atakapokuja huyu uzao sasa wa huyu mwanamke, huyu atakuponda kichwa, alafu wewe utamponda nini?
Mm.
Kisigino.
Okay.
Maana yake nini? Ilikuwa ni prophecy, ni utabiri wa kuja kwa Yesu Kristo.
Yeah.
Sasa unaona ilivyopita miaka mingi ndipo Yesu Kristo akaja. Na ndio maana Yesu Kristo alipokuja, unaona mashetani yenyewe ndio yalianza kupiga kelele, anasema tunakujua nani, wewe nani mtakatifu wa Mungu. Anasema wewe ni mwana wa Mungu, tunakujua, umekuja kututesa kabla ya wakati wetu. Maanake mashetani yalijua katika ulimwengu wa roho kwamba huyu sasa aliyekuja huyu ndio yule aliyetabiriwa kule kwenye bustani ya Eden.
Okay.
Unanielewa vizuri? Kwa hiyo maanake Yesu sasa, na Yesu ndio maana unaona alikuja kwa ajili ya kumshughulikia Ibilisi.
Yeah.
Na ndio maana Yesu wakati anakwenda pale msalabani, ukisoma kwenye kitabu cha Luka pale anaeleza wazi. Yesu alisema hivi, saa na mamlaka ya giza imefika.
Mm.
Maanake alikuwa anaongelea swala lile la kupondwa kisigino kama alivyokuwa ameambiwa kule kwenye prophecy.
Mm.
Maanake kupondwa kisigino, nyoka anapompiga mtu kwenye kisigino hapa atapata maumivu, kwa sababu kisigino kina nyama ngumu.
Ndio.
Maanake yule mtu hatakufa, unaona, lakini atapata maumivu fulani.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo maanake ile process sasa ya kumpiga kisigino ilikuwa imefika. Ndio maana Yesu akaenda msalabani, unaona? Na ndio maana unaona Yesu alitabiri juu ya kifo chake kabla hajafa. Akaeleza wazi kabisa kwamba mwana wa Adamu tunakwenda Yerusalemu, mwana wa Adamu atapata mateso, atatemewa mate, atapigwa, atauawa, lakini siku ya tatu atafanyaje?
Mm. Yeah.
Atafufuka.
Yeah.
Na ndio maana unaona kwenye mchakato wote wa Yesu, hata kwenye maombi yake akawa anasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si mapenzi yangu yatimizwe, isipokuwa mapenzi ya kwako.
Yeah.
Maana yake Yesu anajua kabisa mchakato wote kwamba kupigwa kisigino kumefika na kuna maumivu. Kwa hiyo ikibidi akaomba kwamba ikiwezekana hayo maumivu yasinipate, lakini si kama nitakavyo mimi, ila mapenzi yako yatimizwe. Na unaona mapenzi ya Mungu ilikuwa ni kwamba lazima prophecy itimie, lazima apigwe kisigino.
Okay.
Kwa hiyo unaona Yesu akaenda mpaka msalabani pale. Na ndio maana unaona kwenye mchakato wote Yesu alikuwa mpole. Unaona wanampiga hajibu chochote. Ni sehemu moja tu unaona alimjibu Pilato baada ya Pilato kujifanya kwamba yeye ana mamlaka ya kumfungua Yesu na nini. Yesu akamwambia, sikiliza Pilato, Una bahati sana kwamba mimi niko hapa. Mamlaka yangu sio ya dunia hii. Ingekuwa ni ya dunia hii, nina uwezo wa kuagiza majeshi 12 ya malaika wakaja kunitetea hapa. Kwa hiyo wewe hujui unachokiongea. Na Pilato akaogopa, akatafuta namna ya kumfungua. Baada ya kusikia kwamba Yesu anasema anaweza akaleta majeshi 12 ya malaika.
Mm.
Sasa kama malaika mmoja tu aliweza kuvingirisha jiwe kaburini, fikiria angekuja majeshi 12.
Mm.
Kwa hiyo unaona hii ilikuwa ni kitu planned.
Okay.
Sawa sawa na Mungu alivyosema. Na ndio maana unaona pale Yesu akaenda sasa msalabani akafa. Na unaona akiwa msalabani masaa matatu kulikuwa na giza.
Mm.
Manake ufalme wa giza ulikuwa unafanya kazi. Alafu baadaye ndipo unaona Yesu anasema imekwisha.
Mm.
Manake imekwisha mamlaka ya Ibilisi.
Yeah.
Unaona? Imekwisha kabisa Yesu. Kwa hiyo shetani akawa amemalizwa pale. Ule uzao wa nyoka ukawa umemalizwa pale. Na ndio maana Yesu alivyofufuka, unaona anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi? Na duniani.
Duniani.
Sasa iko hivi, manake Yesu wakati anakwenda msalabani alikuja kushughulikia kitu kinachoitwa kifo.
Okay.
Unaona ile mauti ya kwanza. Ndio maana kwenye Biblia katika Agano Jipya kuna kitu kinachoitwa kuzaliwa mara ya pili.
Yeah.
Hakuna dini nyingine yoyote duniani isipokuwa Ukristo ndio una hiyo concept inayoitwa kufanyaje? Kuzaliwa mara ya pili.
Kuzaliwa mara ya pili.
Kwa sababu gani? Issue inatokea kwenye bustani ya Edeni. Sasa point iko hivi. Dini zote hizo 12 ambazo ni dini kubwa duniani na bado kuna vidini vingine vidogo vidogo sehemu mbalimbali.
Yeah.
Watu wale, kwa sababu mwanadamu ndani yake ana roho. Mwanadamu ni roho, anayo nafsi. Roho ya mwanadamu ina asili ya kutaka kuabudu.
Mm.
Unaona? Na ndio maana mtu asipomfahamu Mungu wa kweli ataabudu hata mti.
Yeah.
Wahindi wale kwa mfano wana miungu, si wanasema wana miungu karibu milioni 6.
Mm.
Kuna watu wanaabudu mpaka andazi, kuna watu wanaabudu mende, kuna mtu anaabudu ng'ombe.
Yeah.
Kwa sababu gani? Ana spirit ndani. Ile spirit inataka kuabudu.
Mm.
Shida ni kwamba hawajui wamwabudu Mungu yupi.
Okay.
Unaona? Sasa ile hali ndio imesababisha hizi dini, na ndio maana sasa watu wakaanza kutunga vitu mbalimbali, wanatafuta kile kitu ambacho kiliingia ambacho ni kifo. Nimesema ile concept ya kwanza ya kifo ni kwamba ni ile hali ya uwepo wa Mungu ulivyoondoka. Tangu ule uwepo wa Mungu uondoka kwenye bustani ya Eden, wanadamu wamekuwa wakiutafuta huo uwepo.
Okay.
Ndio maana dini zikaanza kutengenezwa. Na dini zote zina falsafa juu ya kifo.
Yeah.
Kila dini ina falsafa. Mtu azikweje, sijui iweje, kila dini ina hilo swala. Kwa sababu gani? Ni swala ambalo limewasumbua wanadamu kwa miaka.
Yeah, okay.
Unaona, issue juu ya kifo. Sasa Yesu alikuja kushughulikia swala la kifo, na ndio maana ilibidi aende pale msalabani.
Mm. Mm.
Unaona, ili aweze kushughulikia hii kitu ambacho kimewatesa wanadamu kwa muda mrefu.
Okay.
Unaona? Na ndio maana unaona hata Yesu wakati anafanya huduma alianza kwanza introduction ya kufufua wafu.
Yeah.
Anawafufua wale watu. Unaona, kama introduction.
Okay.
Kwa hiyo point ni hii. Ile dhana ya uwepo wa Mungu kuondoka ilikuja kutimia baada sasa ya Yesu kuja.
Mm.
Na ndio maana ngoja nikusomee andiko hapa jingine.
Sawa.
Ukisoma Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 45 uone Yesu na yeye anaitwa kama Adam.
Mm. Ehe.
Kwa sababu Adam, labda ngoja nisome kwanza huko kabla ya hiyo Wakorintho, nikusomea hapa chapchapu.
Eh.
Watu wengi wao wanajua Adamu ni mwanaume.
Okay.
Lakini ukweli ni kwamba ukweli wa Biblia, Adam ni mwanaume na mwanamke. Japokuwa mwanaume ndio alianza kuitwa kwanza Adam. Unasema Mfinanga unajuaje? Angalia Mwanzo sura ya 5, nitakusomea mstari wa kwanza na mpaka wa pili pale.
Sawa.
Anasema hivi, hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adam. Unasikia vizazi vya nani? Vya Adam. Siku ile Mungu alipoumba mtu, hasemi alipoumba watu.
Yeah.
Anasema mtu.
Mm.
Anasema hivi, kwa sura ya Mungu alimfanya mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Mm.
Manake ni mtu, lakini anawataja wawili.
Yeah.
Ila hao wawili wote wanaitwa nani? Mtu. Alafu anasema hivi, akawabariki akawaita jina lao. Unasikia? Akawaita jina lao, sio majina yao.
Yeah.
Jina lao, manake jina moja. Anasema akawabariki akawaita jina lao Adamu siku ile walipoumbwa.
Mm.
Hii ni Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili.
Mm.
Najua watu wengi hawajawahi kusikia hii concept.
Okay.
Lakini soma mwenyewe sura ya 5 ya Mwanzo mstari wa kwanza na wa pili pale. Kwa hiyo unaona kumbe hata mwanamke naye anaitwa Adamu. Sasa Yesu ukija huku kwenye Wakorintho wa kwanza, Paulo anafafanua jambo, anasema hivi, ngoja nikusomea haya maandiko. Wakorintho wa kwanza 15 kuanzia mstari wa 45 anasema hivi: ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuuisha.
Mm.
Kumbe Yesu Kristo alikuja kama Adamu wa mwisho. Kumbuka nimekwambia Adamu, unaongelea mwanamke na mwanaume wanaitwa wote Adamu.
Okay.
Sasa kwa sababu wale ni roho na dhambi ni kitu cha kiroho. Sasa Yesu alikuja kama Adamu wa mwisho, maanake alikuja kutatua kitu kile kile ambacho kilipatikana kwenye bustani ya Eden.
Mm.
Maanake ule uwepo wa Mungu ulivyoondoka. Sasa Yesu akaja kama Adamu wa pili, amini Adamu wa mwisho.
Mm.
Maana yake tunapomwamini Adam, kitendo tunapomwamini Yesu Kristo, anaturejesha kule kule kwenye kile kitu ambacho kilipotea kwenye bustani ya Eden.
Mm.
Kwa maana uwepo wa Mungu sasa kwa njia ile ya mauti ya Yesu.
Eh.
Unapomwamini Yesu Kristo sasa ndio nimesema kuna kuja kitu kinachoitwa concept ya kuzaliwa mara ya pili.
Mm.
Na hii kitu unakikuta kwenye dini moja tu ya Kikristo.
Mm.
Manake Yesu Kristo alivyokuja akamwaga damu yake, ilikuwa ni mchakato wa Mungu mwenyewe ili sasa mwanadamu sasa ule uwepo uliopotea aurejeshe.
Mm. Mm. Okay.
Ndio maana wewe ukiamua kumwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unazaliwa mara ya pili, alafu kuna kitu kinatokea. Kuna huyu anaitwa Roho Mtakatifu ambaye ndio Roho wa Kristo, anaingia ndani yako, anaondoa ile mauti ya kwanza ile mauti ya kwanza. Kumbuka nimesema unaweza ukawa hai ila una mauti ya kwanza, maana huna mahusiano na Mungu. Anaondoa hali ya kukosa mahusiano na Mungu, anakurejeshea sasa uhusiano na Mungu.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo Roho wa Mungu anaanza kukaa ndani yako.
Okay.
Unaona? Huyu Roho wa Mungu akikaa ndani yako anakurejeshea, anaiondoa ile mauti ya kwanza.
Mm.
Sasa kwa sababu wewe umeondolewa mauti ya kwanza, unazaliwa mara ya pili, unafanyika Mkristo. Ukishakuwa Mkristo, Biblia inakuita ukifa sasa kile kifo cha kawaida ambacho dini zote zinajua, kile kifo cha mwili sasa, ambapo roho yako na nafsi vikitoka, Biblia haikuiti umekufa, inakuita umelala.
Mm. Kifo cha mwili. Mm. Okay.
Unaona, inabadilisha lugha.
Eh.
Kwa hiyo sisi wa Kristo, Biblia haisemi tunakufa, inasema tunalala mauti.
Eh.
Unaona?
Mm.
Na maandiko yanasema kuna siku tutafufuka.
Eh.
Unaona, kama Yesu alivyofufuka na sisi kuna siku tutafufuka.
Mm.
Kwa hiyo ina maana dini zingine zote hii concept hawana.
Mm.
Hii ya kuzaliwa mara ya pili na kuwa viumbe vipya.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo ndio maana kama wewe uko labda ni Muislamu au ni dini nyingine, nataka nikwambie ndugu yangu, kuna kitu hiki. Na hiki kitu ni halisi.
Mm.
Sisi wengine tumeona.
Mm.
Unaona? Ukimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sasa yeye anakubadilisha, unazaliwa mara ya pili, Roho wa Mungu anaingia ndani yako, anakubadilisha kabisa. Na ndio maana sasa kama ulikuwa unatenda dhambi, unajikuta ile hamu ya dhambi inaondoka.
Mm. Mm.
Kwa sababu gani? Mauti ya kwanza inaondoka ndani yako.
Okay.
Ndio maana Paulo anasema sasa, ngoja nikusomee ile andiko hapa.
Mm.
Wakorinto wa pili 5:17 anazungumza lugha nzuri sana hapa, anasema hivi.
Mm.
Anasema hivi kwamba 5:17 anasema, huyu ni Paulo mtume anazungumza, anasema hivi, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Mm.
Kumbuka nilisema mtu ni roho.
Yeah.
Maanake hii roho ya mtu lazima izaliwe mara ya pili sasa. Na ndio maana dini ya Ukristo ikawepo.
Mm.
Ukristo ni tofauti na dini zote kwa concept hii kwamba mtu anazaliwa mara ya pili, anarejeshewa uhusiano na nani?
Mm.
Na Mungu.
Na Mungu.
Lakini kwa njia ipi? Kumwamini Yesu Kristo.
Mm.
Kwa hiyo Yesu Kristo sasa unapomwamini, sasa yeye ndio anakupa sasa badiliko la kweli.
Mm.
Unaona? Na yeye anakurejesha kwenye nafasi ambayo uliipoteza kwenye bustani ya Eden.
Mm.
Kumbuka nilisema kwamba unajua watu hawaelewi. Wakati Adamu wa kwanza yule mtu mwanaume na mwanamke wanaasi, na sisi tulikuwa kwa jinsi ya rohoni tulikuwepo, lakini hatukuwa na miili.
Eh. Eh.
Unaona? Lakini kwa sababu yule mtu, yani mtu ni mfano wa Mungu.
Mm. Okay.
Kumbuka nimesema Mungu ni roho.
Yeah.
Ukisoma Yohana 4:24, Mungu ni roho. Mungu sio mwili.
Mm.
Unaona? Na ndio maana kwa mfano tukisema Yesu ni mwana wa Mungu, wengine huwa wanapata shida sana.
Yeah.
Iko hivi, Yesu alikuwa na nature mbili.
Mm.
Alikuwa ni mwana wa Adamu, na yeye mwenyewe alikuwa anajiita mwana wa Adamu.
Mm.
Kwa maana gani? Amezaliwa na mwanamke.
Mm.
Kitendo cha kuzaliwa na mwanamke, mwili wake ulikuwa ni wa mwanadamu kwa 100%.
Okay.
Lakini ndani ya Yesu alikuwemo Mungu.
Mm.
Ndio maana watu wengine tunasema Yesu ni Mungu.
Mm.
Sasa watu wengi wao hawaelewi tunaongea lugha gani.
Mm.
Maana yake tunaongea lugha ya kiroho. Kwa sababu gani? Mungu ni roho, huwezi kumuona kwa macho. Sasa ndani ya mwili wa Yesu alikuwemo Mungu. Na ndio maana hata wakati Yesu anafanyika kwenye tumbo la Mariamu, malaika alimwambia yule mama yake kwamba Roho wa Mungu atakufunika juu yako, atakujilia juu yako, alafu kile kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Okay.
Manake kumbe wakati Yesu anafanyika kwenye tumbo la Mariamu, Roho wa Mungu alikuwa pamoja na yeye.
Okay.
Na ndio maana unaona Roho wa Mungu hakuwahi kumwacha Yesu wakati wowote isipokuwa tu pale msalabani kwa dakika kidogo, ili aichukue dhambi ya wanadamu.
Mm.
Ndio maana Yesu akapiga kelele akasema, Eloi Eloi lama sabakitani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Hiyo sentence Yesu hajawahi kuisema sehemu yoyote isipokuwa pale msalabani.
Mm.
Na alimwacha kwa sababu gani? Mungu kama roho huwa akaagi na dhambi.
Mm.
Unaona? Na ndio maana mwanadamu alipofanya dhambi ilibidi roho wa Mungu aondoke.
Mm. Mm.
Kwa sababu roho wa Mungu huwa hakai na dhambi.
Okay.
Sasa ilibidi Yesu, na ndio maana Yohana wakati anakuja kumbatiza Yesu alisema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya wanadamu.
Mm.
Maana Yesu amekuja kama mwana-kondoo aichukue dhambi ya wanadamu.
Mm.
Unanielewa vizuri?
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilipofikia sasa point, kwa sababu kumbuka Yesu hakuwahi kufanya dhambi hata moja.
Yeah.
Unaona? Lakini sasa ili sasa akiondoe kile kilichokuja pale kwenye bustani ya Edeni na kutimiza unabii uliosema kwamba atamponda shetani kichwa naye atamponda kisigino. Ilikuwa inabidi Yesu aende msalabani, achukue dhambi. Akishachukua zile dhambi sasa mwanadamu aondolewe mauti ya kwanza, arudishiwe uhusiano na Mungu.
Okay.
Unaona? Na ndio maana sasa unaona Yesu pale alipiga kelele kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa sababu gani? Roho wa Mungu akaage kwenye dhambi. Kwa hiyo alimwacha Yesu awe mwanadamu kabisa 100%. Achukue maovu, achukue dhambi, achukue magonjwa, achukue takataka zote za ibilisi. Unaona? Kwa sababu dhambi ilipoingia ndipo ikaleta magonjwa, ndipo ikaleta mikosi, ikaleta laana, umaskini, mambo mengi yalikuja pale. Unaona? Uharibifu kwenye maisha ya mwanadamu iliingia pale. Sasa Yesu, na ndio maana Biblia ya Kiingereza inatumia neno restoration. Kwamba Yesu anafanya restoration. Anafanya redemption. Unaona wanatumia ile prefix re, redemption.
Yeah.
Maana kurejesha, kuna kitu fulani anakirejesha ambacho kilipotea.
Ambacho ni cha mtu mwenyewe, cha kwako.
Ambacho ni cha mtu mwenyewe. Unaona? Kwa hiyo Yesu anafanya redemption, anafanya restoration, unaona? Anafanya salvation, unaona? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa ndugu yangu wewe unayenisikiliza, ndio maana kama wewe ni wa dini nyingine, fikiria mara mbili mbili, huyo mtume wako amefanya kitu gani? Huyo mtume unakuta naye amekuja tu kama mwanadamu mwingine, amekufa na ameleta tu sana sana falsafa na itikadi, lakini hana chochote cha kukusaidia kiroho. Unaona, ndio iwe ni Islamic, iwe ni Judaism, iwe ni hawa Wahindi, unaona, na dini zile zingine. Wametengeneza tu mifumo ya kidini, lakini haiwaletei badiliko la kiroho. Ni imani pekee ya Kikristo inayokuletea imani ya kweli ya kuleta badiliko la ndani. Na hichi kitu ni halisi. Ndio maana sisi tunapomwamini Yesu Kristo anatubadilisha, tunabadilika, tunakuwa viumbe vipya. Na ndio maana sasa tunakuwa na mamlaka dhidi ya mapepo, mamlaka dhidi ya wachawi, unaona, nguvu za giza zote, mashetani yote tunayashinda. Tunatumia tu jina la Yesu. Na watu wengine huwa hawaelewi kwa nini tunatumia jina la Yesu. Iko hivi. Unajua jina la Yesu ni delegation ya authority. Ni mamlaka ya uwakili.
Ndio.
Kwamba kwa sababu Yesu alishaondoka akatuachia jina. Unajua unapolitumia jina, kwa mfano kama wewe ni balozi umeenda nchi nyingine, unapolitumia jina la rais wa kwako kule, inakuwa ni very powerful. Unaona, unapomtaja rais wako kule, maana yake unawakilisha nchi. Ndio maana wakaitwa ambassadors, wale mabalozi. Na sisi tunaitwa ambassadors of Christ. Unaona, sisi tunaitwa mabalozi wa Yesu kwenye Biblia. Biblia inatutaja sisi kama ambassadors of Christ. Maana yake tunamwakilisha Yesu, na ndio maana tukilitumia jina la Yesu, pamoja na kwamba yeye hayupo, lakini mamlaka yake ipo. Na ndio maana nikilitaja jina la Yesu kwa mapepo lazima yamwachie yule mtu.
Yanamjua.
Yanamjua kwamba yule alitabiriwa na amekuja kunimaliza, na huyu mtu ni mwakilishi wake, ni ambassador. Kwa hiyo lazima lipige saluti litoke. Unaona? Kwa hiyo unapotumia jina la Yesu, hata magonjwa mengine ukishajifunza hizi siri, magonjwa mengine huwa hatuombi Baba mponya, anatumia tu mamlaka kwamba ugonjwa fulani toka ndani ya huyu mtu. Na ule ugonjwa unatii. Kwa sababu gani? Ni kitu ambacho kilipotea kwenye bustani ya Eden kimekuja kurejeshwa na Yesu Kristo. Kwa hiyo wewe msikilizaji wangu, mimi nikushauri tumpokee huyu Yesu Kristo. Achana na dini zingine, utapotea bure. Yesu Kristo amekuja kwa ajili yako. Unaweza kumpokea sasa na yeye atakuzaa mara ya pili, utakuwa kiumbe kipya, na utafurahia maisha ya wokovu. Yeah.
Sawa, umezungumza vitu viwili katika dini ambazo watu wamezishikilia na wanazo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hapo okay, ni vitu viwili. Kuna wenye dini, kuna walioshika dini na walioshika wokovu.
Ndio.
Anachokitaka Yesu ni ushike wokovu, usishike dini.
Ni wokovu. Yes. Ndio.
Dini yoyote ile.
Yeah, unajua hata Ukristo, kwa mfano wewe ni mtoto wa mchungaji, ulizaliwa tu kanisani ukafikiri wewe ni Mkristo, haviendi namna hiyo. Labda nikusomea andiko moja hapa kwa sababu umeniuliza hilo swali, hilo swali ni la muhimu sana.
Yeah.
Hata Ukristo unaweza ukaufanya dini na usikusaidie chochote na ukafa ukaenda jehanamu.
Na kuna watu wameufanya dini.
Yeah, ngoja nikusomee kitabu cha Warumi hapa sura ya 8 mstari wa 9 anasema hivi, nitasoma mpaka wa 11.
Sawa.
Warumi 8 nitaanzia mstari wa 9 mpaka 10, anasema hivi. Sikiliza hii point.
Sawa.
Anasema hivi, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Ili neno Roho wa Mungu limeandikwa kwa herufi kubwa, neno Roho. R inaanza na herufi kubwa kuonyesha, kumbuka nilisema Mungu ni nani?
Roho.
Mungu ni Roho. Manake hapa anasema hivi, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kumbe Mkristo sifa ya kwanza ni lazima Roho wa Mungu akae ndani yake.
Mkristo aliyekamilika.
Manake kama huna Roho wa Mungu ndani yako, wewe uko kwenye dini tu kama dini zingine na huna tofauti na hizo dini.
Yeah.
Kwa sababu dini zote in fact zinakataa dhambi.
Yeah.
Hakuna dini inayosema nendeni mkazini au nendeni mkaibe. Hakuna hiyo dini.
Yeah.
Zote zinasema msifanye hayo.
Lakini tofauti ya Ukristo na hizo dini ni nini? Ni hiki kitendo. Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Kwa sababu gani? Tumemwamini Yesu.
Yeah.
Unapomwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi yeye sasa anasababisha umpate huyo Roho wa Mungu. Sasa sikiliza, anasema hivi, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Umesikia hiyo pointi?
Aha.
Kumbe ukiwa huna Roho wa Kristo ndani yako, maana yake wewe sio wa Mungu. Unaona? Maana yake unaweza ukawa kwenye dhehebu la Kikristo lakini wewe sio wa Mungu, huna mahusiano na Mungu au huna relationship na Mungu. Alafu anaendelea anasema hivi, na Kristo. Sasa kumbuka neno Kristo, unajua Yesu aliitwa Yesu Kristo. Yesu ni ule mwili, Kristo ni ile roho iliyokuwa ndani yake.
Okay.
Kwa hiyo ukisema Yesu Kristo, maana yake unaongea mtu mwenye Mungu ndani.
Eh.
Unanielewa?
Ehe.
Sasa angalia, anasema hivi na Kristo, maana yake Kristo anaongelea roho sasa iliyokuwa ndani ya Yesu.
Roho.
Anasema hivi, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Unaona? Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Umeona hiyo pointi? Sasa hakuna dini nyingine yoyote duniani kati ya zile 12 na dini ndogo ndogo ambazo roho wa Mungu anakaa ndani ya watu, isipokuwa ni Ukristo peke yake. Na ndio maana wewe kama ni Mkristo unanisikiliza, swali la kujiuliza, je, roho wa Mungu yuko ndani yako? Maanake kama huna roho wa Mungu ndani yako, maanake wewe sio Mkristo. Wewe uko tu kwenye dhehebu na unavuta siku siku ukifa utakwenda jehanamu. Maanake ile mauti ya pili ile niliyoizungumzia ambayo ni kutupwa kwenye ziwa la moto milele itakulamba. Itakukuta kwa sababu hakuna namna utaikwepa. Nakumbuka mauti ya kwanza ndio inayosababisha watu wapate pia mauti ya pili.
Okay.
Unaona? Japokuwa hiki kifo sasa, hiki kifo cha roho na nafsi kutoka ndani ya mwili, hicho kinampata mtu yoyote yule. Unaona? Na hicho sio kibaya.
Okay.
Ndio maana Paulo aliwahi kusema anatamani sana kufa aende akakae na Bwana milele. Na akasema kwamba kuishi ni Kristo, akasema kifo ni faida. Unaona? Akasema Paulo mtume anasema kufa Bwana ni faida. Unaona? Na anasema ni vizuri sana. Yeye mwenyewe alikuwa katika mawazo mawili.
Yeah.
Anasema nikiendelea kuishi ni kwa ajili ya faida yenu nyinyi, sio faida yangu. Lakini pia nikifa ni faida yangu mimi, kwa sababu ninaenda kukaa na Bwana milele kule, kule naenda kupumzika, naenda katika mazingira mazuri. Unaona? Na ndio maana sasa ukishampokea huyu Kristo, roho wake akaingia ndani yako, huwezi kuogopa tena habari ya kifo cha kawaida.
Huwezi kuogopa.
Huwezi kuogopa kwa sababu unajua hata nikifa nina guarantee, uhakika wa kwenda sehemu nzuri ambapo Kristo yupo.
Uhakika. Eh.
Yeah.
Sawa.
Ndio.
Kuna kifupi ni hivi, kwa sababu nimekutana na watu wengi sana ambao hawamjui Yesu kwa asilimia kubwa.
Ndio.
Nafikiri wengi ndio maana na mimi naamini kabisa
Ndio.
mtu ambaye anamkataa Yesu ni kwa sababu hajamjua vizuri bado. Umeelewa? Hajamjua vizuri Yesu. Ndio maana wengi wanamkataa. Umeelewa eh?
Yaani kweli kabisa point unaosema, na wengine wanafikiri Yesu ni mtume.
Na ehe. Ehe.
Wanasema tu Yesu ni mtume. Kwa mfano ndugu zetu Waislamu wanasema tunamwamini Yesu kama mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Sikiliza ndugu yangu nikwambie ukweli, Yesu sio mtume tu, japokuwa alikuwa na cheo cha kitume pia. Kwa sababu Yesu kama mwanadamu alikuwa na vyeo mbalimbali. Ndio maana aliitwa mwalimu, aliitwa mtume, aliitwa nabii, nabii yule.
Eh.
Unaona, ana majina mengi mengi.
Eh.
Wengine walimuita mpaka Simba wa Yuda, Simba wa kabila la Yuda.
Eh.
Of course Yesu alikuwa na vyeo vingi vingi.
Eh.
Lakini nataka nikwambie hivi, Yesu ni zaidi ya mtume. Unaona? Kwa sababu hakuna mtume yoyote aliyekwenda msalabani. Na ndio maana Yesu hakuzaliwa kwa sperm ya mwanaume, yani mbegu ya mwanaume haikupata nafasi kwake, ili itimie unabii uliotajwa kwenye kitabu cha Mwanzo. Yeye kama uzao wa mwanamke lazima ilikuwa aje. Kwa hiyo huwezi kumweka Yesu kwenye level ya nabii, hapana. Na ndio maana manabii hao wengine wote na mitume unaona wameitwa na yeye. Labda nikusomee andiko moja nikuonyeshe kwamba Yesu yeye ndio anayewaita watu kuwa manabii. Unaona? Ni Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 4, ngoja nikusomee chapchapu hapa. Waefeso sura ya 4 utaona mstari wa 11 anasema hivi. Anasema hivi, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Okay.
Kumbe Yesu anawaita mitume.
Eh.
Yesu anawaita hivi vyeo vingine vya kidini. Unaona? Kwa sababu yeye sio mtume. Sasa unapomweka Yesu, unapomreduce Yesu kwenye level tu ya mtume wa kawaida, unakuwa umepotea ndugu yangu. Unakuwa umedanganywa. Unaona? Lakini Biblia inasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka nini? Itawaweka huru. Kwa hiyo ndugu yangu wewe unayenisikiza, wewe inawezekana wewe ni Mhindu au wewe ni Muislamu. Nataka nikwambie hivi, Yesu sio mtume.
Yesu hiyo ni sehemu, ni pati tu. Sikiliza, mimi hapa ni mchungaji, lakini pia ni mme wa mtu. Nina watoto watatu. Kwa hiyo nikienda nyumbani naitwa mme wa mtu. Nikienda kwa mfano na ndugu zangu, nikienda kwa ndugu yangu fulani ataniita jina fulani, ataniita kaka. Nina mdogo wangu ataniita kaka. Nikienda kwa dada yangu ataniita kaka. Unaona? Lakini ni mtu yule yule.
Mtoto wako atakuita baba.
Mtoto wangu ananiita baba, ni mwalimu.
Ukienda shuleni ni mwalimu.
Mke wangu ananiita mume wangu. Jirani yangu ananiita jirani. Unaona? Kwa hiyo lakini mimi ni yule yule. Inategemea sasa na function katika eneo lipi.
Yeah.
Kwa hiyo hata Yesu na yeye inategemea. Alipokuwa akifundisha anaitwa mwalimu. Unaona? Alipokuwa akiombea wagonjwa anaitwa mponyaji.
Yeah.
Unaona? Akienda pale msalabani anaitwa Mwokozi. Kwa hiyo inategemea alikuwa na function katika eneo lipi. Kwa hiyo sasa Yesu ni zaidi ya mtume. Kwa hiyo wakati anakwenda sasa katika vijiji, anazunguka katika vijiji na vijiji akihubiri habari zake yeye mwenyewe. Manake hapo ndio alikuwa anafanya kazi ya utume. Na hapo ndio anaitwa mtume. Lakini yeye ni zaidi ya mtume. Kwa hiyo ukimweka katika level ya mtume peke yake, ni sawa na mimi unaniweka tu level ya baba fulani.
Okay.
Lakini hizo zingine vipi? Unaona? Kwa hiyo nitaka nikufafanulie uelewe kwamba Yesu sio tu mtume peke yake. Hako ni kapati kamoja wapo. Unaona? Na ndio maana ni muhimu sana ndugu yangu mpokee huyu Yesu Kristo, uzaliwe mara ya pili ndugu yangu, ubadilishwe maisha yako. Roho wa Mungu aingie ndani yako, ule uhusiano uliopotea kwenye bustani ya Edeni ukurudie wewe sasa, ili sasa na wewe uwe kiumbe kipya na uwe na garantia ya kuingia katika ufalme wa Mungu.
Nafikiri wengi kwa sababu pengine ya mafundisho
Ndio.
katika sehemu ambazo wanatoka, wengi wameaminishwa kwamba yule ni mtu.
Ndio. Ndio.
Hawaja Wakristo wanaabudu mtu. Unamhitaji mtu Mungu.
Yeah, yeah.
Unamhitaji mtu Mungu. Mimi hamna, hiyo ni
Labda hilo swali nilijibu.
sawa.
Yesu alikuwa na mambo mawili kama nilivyosema.